Bwana. Ndio maana nitaka nitolee mfano ambao ni rahisi kuelewa. Ndio maana nitaka nianze kabisa na kameramani hapa, naye ametupiga hapa. Huwa anafanya nini hata ukitoka hapo ukamkuta yuko pale kibandani, kujua kwamba anafurahia katika Bwana, huwa anafanya fanyaje? Anaruka kama ndama. Ulishawahi kuona ndama wakati mzazi wake anakuja? Au kwenu zilikuwepo kuku? Hata mbwa tu. Wanyama wana akili sana. Yaani unakuta jibwa jike linapokuja ile ni bwana. Mimi nimekuwa mfugaji wa ng'ombe na mbwa ni urafiki. Kwa hiyo naelewa ninachozungumza. Kwa hiyo unakuta lile jike linarukaruka mpaka na mkia hivi. Halafu sasa yule bwana yuko tu za hapa anatingisha shingo kama simba. Soma tena hapa. Katika Bwana. Kwa sababu gani lazima ufurahi katika Bwana? Kuna wanawake saba mahali. Sura ya 4 ya Isaya. Kwa hiyo wakati mwingine mnakuja kutusumbua, ndoa yangu haichaji, haichaji, wewe ndio una matatizo. Ninaamini kutoka leo utapona tu. Yaani hapa lazima unyooke tu, hata kwa lazima hapa. Inasemaje Biblia yako?